Salale, mkuu wa wanapolisi aweza kupigwa, kuvamiwa na kuumizwa vibaya kwenye maandamano. Hii imetokea baada ya mkuu wa wanapolisi kujitokeza kwenye maandamano upande wa Nairobi CBD kuwaonya waandamanaji waliokuwa na hasira, waliotaka kuandamana moja kwa moja hadi kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Inasemekana ama imebainika aliweza kuvamiwa akijaribu kutuliza hasira za waandamanaji. Hizi ndo video ambazo zimeweza kutufikia, waandamanaji wakimshangilia na baadaye wakimuongoza wakitoa malamshi yao ya vile nchi inafaa kukua. Video imeweza kutufikia na ukitazama wako kwenye vikundi na komanda wa polisi nchini Kenya ako katikati. Tazama video hii vile walivyokuwa. Huyu ndo kamanda, ukikumbuka vizuri, huyu ndo komanda wa kwanza ambaye ameweza kujitokeza kwenye maandamano. Ukikumbuka ni komanda hajamaliza hata wiki mbili kwenye kiti kile. Hii ni baada ya Japhet Koome kuweza kuacha kazi. Waandamanaji walionekana wenye furaha wakiweza kumsindikisha komanda wa polisi mgeni, huku wakipiga makelele na kupiga viyoyowe. Na ukikumbuka leo ilikuwa maandamano ya amani, ila inaonekana leo maandamano yameweza kuchukua mtondo ama mtindo mwingine, na ndo vida naweza zinatufikia. Usisahau kusubscribe, like, comment, tupe maoni yako, tuambie je, ni vyema komanda wa wanapolisi kujitokeza kwenye maandamano ama au ni hatari iliyo kati yake? Ukikumbuka vyema ameweza kutokea bila ulinzi, ametokea akiwa yeye kwenye video unavyoona ana.